Right, TTL episode ya kwanza, yani Temu Talk Life. By the way, kwa ufupi sana, hii ni sehemu ambayo utakuwa unapata motivation kuhusiana na maisha, inspiration za kufanya wewe maisha yako yaweze kuendelea day to day, na hapa kila hadithi basi itakuwa inakupa nguvu ya kuishi maisha bora na kupiga hatua mbele, au sio bana? This is Temu Talk Live, TTL wanaita hivyo. Welcome sana, karibu. Alright, kwenye Temu Talk Life bana, kuna mwanangu mmoja ameniuliza Instagram akanambia jinsi gani ya kupata nguvu zaidi kila siku kwenye maisha, au sio bana? Ni moja ya swali ambalo lilifanya nikatafakari kidogo, ndipo nikaamua kusema nije na hii segment ya Temu Talk Life, au sio? Kwa hiyo itakuwa ni episode ya kwanza. Leo nataka kushiriki na wewe kwa njia rahisi za kuweza kupata nguvu zaidi kila siku, na ziko njia kama tano hivi ambazo naamini zitaweza kutufanya maisha yetu yawe simple sana, au sio? Kwanza kabisa, anza siku yako ama asubuhi yako kwa kushukuru kwa kile ulicho nacho. Shukrani huongeza hisia za furaha na nguvu ndani yako. Pili, toa muda wa kufanya mazoezi hata kidogo. Mwili unapoanza kusogea, akili pia huamka na nguvu huongezeka. Tatu, weka malengo yako yawe madogo kidogo kwa siku yako. Usiweke malengo makubwa ambayo unatamani kutimiza kwa siku moja ukashindwa kuyatimiza. Kwa kupiga hatua mdogo mdogo utaona maendeleo na hiyo itakupa motisha ya kuweza kuendelea. Nne, kula chakula bora chenye lishe na kunywa maji ya kutosha. Mwili wenye afya bora ni chanzo kikuu cha nguvu za kila siku. E bana, mwisho kabisa usisahau kupumzika na kupata usingizi wa kutosha. Usingizi mzuri huleta afya bora na nguvu za kufanikisha kazi zako. E bana, fuatilia njia hizi za kila siku, utaona mabadiliko makubwa katika nguvu zako na utendaji wako. Kumbuka, nguvu huanza na moyo thabiti. I go by the name Tem, ukiniita Stefano utakuwa hujakosea. And this is TTL, Temu Talk Life. Gonga like, usisahau kusubscribe kama bado, tufollow kwenye mitandao ya kijamii, jina ni moja @TemuTV. Till next time, bye bye, ciao, peace.